Wajumbe wa Shirikisho la Soka Zanzibar ZFF wamemchagua Seif Kombo Pandu kuwa rais mpya wa shirikisho hilo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo baada ya kupata kura 16 sawa na asilimia 57.08. Mkutano huo wa uchaguzi rasmi umepitisha Zanzibar kuwa shirikisho la soka na sio chama cha soka kama hapo awali ilivyojulikana kama ZFA. Mwandishi wetu Ali Isa ana taarifa zaidi.
Tangaza matokeo ya uchaguzi huo uliofanyika kwenye ukumbi wa magereza mjini Unguja na kuhudhuriwa na wajumbe wa ZFF kutoka mikoa yote ya Zanzibar. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Fadhil Ramadhani Mberwa amemtangaza Seif Kombo Pandu kuwa rais wa ZFF baada ya kumbwaga Hamisi Saidi aliyepata kura 7 ambazo ni sawa na asilimia 25.00, huku Amer Abdallah Dunia akipata kura 5 ambazo ni sawa na asilimia 17.85.
Kwa mamlaka ambayo tumepewa, kamati ya uchaguzi inapenda kumtangaza ndugu Seif Kombo Pandu kuwa ni rais wa ZFF.
Tuwekeze wilayani, tuwekeze kwenye mikoa, tuwekeze kwenye vijana. Naamini Zanzibar baada ya muda mchache tutaweza kutoa vijana wengi ambao wataweza kucheza soka la kimataifa.
Lakini ukifikiria tu kwamba huyu ni mtu mmoja lakini anaudhi umma mzima. Sasa usiruhusu umma ukalia kwa ajili ya rafiki mmoja ambao wanaharibu.
Baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, rais mteule wa ZFF akawataka wajumbe wa shirikisho hilo kufanya kazi kwa mashirikiano ili kuweza kuliinua soka la Zanzibar.
Nakuombeni tushikamaneni ili tukaifanye kazi ya mpira. Najua makundi yapo, yalikuwepo, lakini kwa uongozi wangu, kwa kushirikiana na nyie viongozi wenzangu, na kuombeni tuondoeni makundi.
Kubwa zaidi kwa kweli hivi sasa hivi uchaguzi umekuisha, tunamshukuru Mungu umekwenda vizuri tu, lakini kubwa zaidi, jukumu kubwa sasa hivi liko kwa hawa ambao wamechaguliwa, rais, makamu pamoja na wajumbe wake. Lazima wajipange vizuri, hususan soka la vijana.
Uchaguzi huo ni wa kwanza kufanyika ndani ya shirikisho hilo la mpira wa miguu Zanzibar toka kubadilishwa kutoka chama cha mpira wa miguu Zanzibar ZFA na kuwa ZFF, maamuzi yaliyofikiwa hivi karibuni na kamati ya maridhiano iliyoundwa na rais wa TFF Wallace Karia kufuatia rais wa ZFA Ravia Idarous kujiuzulu na watendaji wake. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.